Hujambo mtazamaji wa Mifugo Uvuvi Online TV. Natumai umzima wa afya njema, na awali ya yote nitumie fursa hii kutoa mkono wa pole kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli na Watanzania wote kwa ujumla kufuatia kifo cha aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya tatu hayati Benjamin William Mkapa. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu Mzee Mkapa mahala pema peponi. Amin. Nikukaribishe sasa katika dakika chache za kufahamu japo kwa muhtasari tu yale yaliyojiri ndani ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa kipindi cha mwezi Julai. Jina langu ni Omari Mtamike na kusihi tuwe sote hadi mwisho. Tuanzie hapa jijini Dodoma ambapo Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina amepiga marufuku watu wote wasio na sifa, yaani vishoka, kujihusisha na utoaji wa huduma ya afya ya wanyama.
Kuanzia leo natoa katazo kwa watu wasio na sifa, yaani vishoka, kutoa huduma ya afya ya wanyama. Ni marufuku kabisa, ni marufuku kabisa katika nchi yetu. Tena tukikutana na mtu anaitwa vishoka, na marekebisho haya ya sheria ambayo mnayoyafanya haya yatajibu hili agizo langu. Tunapomkamata mtu anaitwa vishoka na anadili na afya za wanyama, sio kosa tu hilo la faini, lazima aende kwenye compensation ya mifugo hiyo, kwa sababu mtu ambaye sio professional, maana yake lazima kama anatoa chanjo hatatoa chanjo sahihi.
Viongozi na watendaji kutoka mataifa manne yanayoungana katika matumizi ya Ziwa Victoria kwenye sekta ya uvuvi wamefanya mkutano wenye lengo la kuweka mikakati endelevu ya ziwa hilo.
Mkutano huu wa leo ni mwendelezo wa mikutano mbalimbali, lakini huu wa leo ulikuwa ni mkutano usiokuwa wa kawaida, ni extraordinary meeting ambayo ilikuwa inakutanisha nchi zote nne zinazoungana katika eneo hili la Ziwa Victoria katika sekta ya uvuvi. Tanzania sisi wenyewe, Uganda, Kenya na Burundi. Kwa hivyo katika mambo ambayo yamejadiliwa pamoja na mambo mengine ilikuwa ni pamoja na kupitisha maazimio ya kuifanya taasisi yetu hii Lake Victoria Fisheries Organization iweze kwenda mbele, iweze kufanya kazi zake kwa maendeleo ya sekta ya uvuvi katika nchi hizi za ukanda wa Ziwa Victoria.
Huko Chato mkoani Geita, Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia sekta ya uvuvi Dr. Rashid Tamatama ameikabidhi kampuni ya ukandarasi ya Cooperation Sol eneo na mkataba wa ujenzi wa kituo kikubwa cha ukuzaji viumbe maji chenye thamani ya shilingi bilioni 3.8.
Kwenye eneo la Rubambagwe, eneo la Chato, eneo ambalo tunategemea kujenga kituo chetu kikubwa kabisa cha ukuzaji viumbe maji. Tuko hapa leo kukabidhi hii site kwa mkandarasi Cooperation Sol ambao ndio watatujengea hayo majengo yetu. Maeneo haya ambayo tumesimama sasa hivi tutajenga mabwawa ya kufugia samaki, na tunategemea kwamba yatakapokamilika mabwawa haya yatakuwa yanaweza kutoa samaki kama zaidi ya tani 10 kwa mwaka. Kutakuwa na kitotoleshi cha samaki na chenyewe kitakapokamilika kitakuwa na uwezo wa kutoa vifaranga zaidi ya milioni 2 kwa mwaka. Lakini vile vile katika vitu ambavyo mkandarasi atajenga ni kajengo ambako katakuwa ni kama kakiwanda kadogo ka kutengeneza chakula cha samaki na maeneo ya kuhifadhia au samaki. Lakini vile vile kutakuwa na eneo kubwa sana kwa maeneo ya juu hapa ya hii site ambako tutajenga jengo la utawala. Lakini vile vile tutajenga eneo kama darasa hivi la kufundishia, shamba darasa, kwa sababu hapa tunategemea kwamba wale wakulima au wafugaji viumbe, wakuzaji viumbe maji ambao wanataka kuingia kwenye tasnia lakini hawana utaalamu, tutakuwa tunawaweka hapa labda kwa kozi fupi fupi za wiki 2-3 kuwafundisha taaluma za ufugaji samaki. Tutajenga vile vile hostel ambayo itakuwa inawaweka wale wakufunzi watakao kuja hapa.
Na sasa tuelekee huko jijini Dar es Salaam ambapo Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia sekta ya mifugo Profesa Elisante Ole Gabriel ameitaka bodi mpya ya ushauri ya wakala ya vyuo vya mifugo LITA kuwa bunifu ili kuboresha huduma na kuonesha utofauti katika utekelezaji wa shughuli zao.
Simamieni rasilimali za taasisi ya LITA Bila kuogopa na bila kupendelea. Ningetamani bodi wawe wabunifu kwa namna nyingi ili kuweza kufanya tofauti katika yale ambayo mnayafanya.
Tukirejea hapa jijini Dodoma, wadau wa mfuko wa maendeleo ya mifugo LDF wamekutana kwa lengo la kujadili hatima ya tasnia ya ngozi, hasa mara baada ya kuisha kwa ugonjwa wa korona.
Kikao hiki kinatupa nafasi si tu ya kupendekeza matumizi, lakini pia ya kujadili nini tunataka kukifanya ili tutoke kwenye mkwamo unaotukabili katika tasnia ya zao la ngozi. Ni lazima tubuni mbinu, na kikao hiki ndicho chenyewe sasa, kwa sababu ndo tunaanza kama wataalamu. Moja ya changamoto kubwa ambayo tunakabiliana nayo sasa hivi, hasa baada ya COVID-19 kutokea, ngozi yetu haiendi tena nje ya nchi, na kama inaenda sio kwa kiasi kile ambacho kwa tunakitarajia.
Wizara ya Mifugo na Uvuvi hushiriki maonyesho ya kimataifa ya biashara yani Sabasaba yanayofanyika kila mwaka jijini Dar es Salaam. Kivutio kikubwa kwenye maonyesho ya mwaka huu kilikuwa ni kaa aina ya tuyuli au Coconut Club kama anavyofahamika kwa lugha ya kigeni.
Tunaye jamii ya kaa ambaye anaitwa tuyuli au Coconut Club kwa lugha ya kigeni. Jina hilo limetokana na tabia ya kaa huyu ambaye huwa anapenda kupanda minazi, anaangua nazi, anafua, lakini pia anapenda kula vyakula vya aina tofauti ikiwapo pamoja na matunda. Kaa huyu anaweza akataga mayai mpaka 500. Anapochukua yale mayai anapeleka katika fukwe karibu na miamba, alafu baada ya wiki 3 mpaka 4 yanaanguliwa.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa wizara hiyo anayeshughulikia sekta ya mifugo Profesa Elisante Ole Gabriel na yule anayeshughulikia sekta ya uvuvi Dr. Rashid Tamatama wameelezea yale yanayopatikana kwenye mabanda yao.
Ubora wa mifugo unatokana na ubora wa anachokula ng'ombe, anachokula mbuzi, anachokula kondoo. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba Mheshimiwa Rais mwaka 2018 ametuidhinishia muundo wa kuwa na idara kamili inayojitegemea inaongozwa na Bi Daktari Rugiza Asimwe. Kwa hiyo pale tunawekeza zaidi kwenye malisho ili sasa anachokula mifugo tupate nyama bora, tupate maziwa bora, tupate ngozi bora. Magonjwa sasa tunadhibiti, chanjo zinatengenezwa na TVLA ambayo ni taasisi yetu vile vile, kuhakikisha kwamba wadau kote nchini wanapata chanjo stahiki ili kutunza afya ya mifugo.
Ya vitu vingi tulivyovileta mwaka huu ni vile ambavyo vinaendana na kauli mbiu ya mwaka huu ambayo ni uchumi wa viwanda kwa ajira na biashara endelevu. Kwanza, kuboresha uzalishaji wa samaki ambao ndio watu tunatumia kama lishe hapa nchini, lakini vile vile viwanda kwa ajili ya kusafirisha nchi za nje. Wakati serikali hii inaingia madarakani miaka ya 2015, kulikuwa na tatizo sana la uvuvi haramu ambalo lilikuwa nafanya uzalishaji kutoka kwenye maji asili ulikuwa sio endelevu. Kwa hiyo kwa operation ambazo zilifanyika kuanzia mwaka 17, 18 mpaka 19, sasa hivi samaki wameongezeka sana na viwanda vyote vile vinafanya kazi kama ilivyo nani.
Mkoani Kilimanjaro, meneja mkuu wa kampuni ya ranchi za taifa NARCO Bwana Masele Mipawa amemsimamisha kazi meneja wa ranchi ya West Kilimanjaro iliyopo mkoani humo.
Sasa kutokana na hayo tukaona tufanye maamuzi mazito, maamuzi makubwa ambayo tumeyafanya jana kutokana na upotevu wa ng'ombe ambao umekithiri, ng'ombe 17 ambao mpaka sasa hivi hawajapatikana, lakini pamoja na kukosa maadili ya kiutumishi wa umma ndani ya serikali ya awamu ya tano na uzembe ambao yeye mwenyewe anausababisha kwa kukosa ushirikiano na wafanyakazi wenzake, tukaona tumsimamishe kazi.
Tuhitimishe yaliyojiri kwa kurejea jijini Dodoma ambapo msajili wa Baraza la Veterinari nchini Dr. Bedan Masuluri amefanya ukaguzi wa kushtukiza kwenye baadhi ya maduka ya madawa ya mifugo, lengo likiwa ni kufuatilia kama bado kuna wahudumu wa afya za mifugo wasio na sifa.
Baraza la Veterinari linaendelea na operation ya kuhakikisha kwamba wataalamu wote wa afya ya wanyama wanauisha majina yao katika madaftari ya usajili ya kuandikishwa na kuorodheshwa. Katika operesheni hii pia baraza linahakikisha, linafuatilia kuhakikisha kwamba huduma inayotolewa inakidhi viwango, dawa ziwe sahihi, dozi ziwe sahihi na chanjo iuzwe kwa bei elekezi kama ilivyotolewa Na Wizara ya Mifugo na Uvuvi.
Mpaka kufika hapo, yaliyojiri mwezi Julai hayana la ziada. Tukutane kwenye yale yatakayojiri mwezi Agosti. Naitwa Omari Mtamike, nikutakie siku njema.